Linalohusu Ngorongoro la kuhamishwa wananchi jamii ya wafugaji. Katika hotuba ya Waziri Mkuu ameeleza kuwa mchakato wa kuhamisha kwa hiari wananchi wa vijiji vya wafugaji katika hifadhi ya Ngorongoro limefanyika kwa kuzingatia haki za wanaohama. Waziri Mkuu anasema katika hotuba yake katika ukurasa wa 39 na mnukuu, zoezi hili limefanyika kwa umakini mkubwa na kwa kuzingatia haki za wanaohama. Hadi kufikia Januari 2023, jumla ya kaya 1524 zenye watu 8715 na mifugo 32,842 zilikuwa zimejiandikisha kwa ajili ya kuhama kwa hiari kwenda kwenye kijiji cha Msomera. Kati ya kaya hizo, kaya 551 zenye watu 3010 na mifugo 15,521 tayari zimehamishwa kwa hiari kwenda Msomera. Mwisho wa kunukuu. Jambo hili si kweli. Serikali imewahamisha wananchi wa Ngorongoro kwa nguvu kubwa. Ukweli ni kwamba tarehe 10 Juni 2022 katika kijiji cha Loliondo kulijitokeza mapigano kati ya askari wa jeshi la polisi dhidi ya wananchi kutoka katika vijiji 14. Taarifa zinaonyesha kuwa Juni 7, 2022 vikosi vya ulinzi viliwasili Loliondo kwa magari mengi na silaha. Jeshi la polisi, FFU, mgambo, watu waliovalia sare za jeshi la wananchi wa Tanzania walionekana wakielekea kwenye eneo la ukubwa wa kilomita za mraba 1500 linalokusudiwa kupandishwa hadhi ya kuwa pori la akiba. Na katika kusimika vijiji kwa kuingiza eneo la vijiji katika pori la akiba, wananchi waliungana kuingilia zoezi hilo na ikapelekea mapigano kati ya jeshi la polisi yaliyopelekea kati ya wananchi baina ya jeshi la polisi yaliyopelekea kujeruhi wananchi wapatao 14. Kati yao wanawake walikuwa 8 na vikongwe walikuwa 2 na askari mmoja aliuawa. Suala la Ngorongoro ni sehemu tu ya matukio ya mamlaka ya hifadhi kutumia nguvu kubwa katika kupora maeneo ya wananchi na kuleta madhara makubwa ya jamii. Ni wakati sasa wa serikali kuwalipa fidia stahiki, kwani kuna uharibifu mkubwa uliofanywa katika kuhamisha makazi yao bila matakwa yao, ambayo imepelekea kukwamisha shughuli zao za kimaendeleo na pia wengine kupoteza baadhi ya mali zao. Na hili linaenda mbele pia tumeona kwenye ripoti ya CAG anasema kati ya watu 110,000 ambao walitegemea kuhamishwa Ngorongoro, serikali imefanikiwa kuhamisha asilimia 2.5. Kwa hiyo nyewe mtaona hili zoezi kama limefaulu na kama limefeli. Lakini CAG anaenda mbele kuelezea changamoto zilizoonekana kwenye zoezi hili: ukosefu wa fedha, kutoeleweka kwa kanuni, ni nani anahama nani hahami. Alafu pia kuna upinzani mkubwa kati ya wale wananchi ambao wanatakiwa kuhamishwa, na pia jumuiya za kimataifa zimeingilia kuonesha kwamba zoezi hili halifanyiki kwa haki na wengine wanahamishwa kimabavu. Na pia CAG anaenda mbele kuonesha kwamba ili zoezi likamilike la kuhamisha watu 110,000 linahitaji zaidi ya trilioni nafikiri ni 14. Kwa hiyo nyewe wenyewe mtapima kama waandishi kwamba hapa kaya zilizojitolea kuhamishwa kwa hiari ni kaya 1500 na ushei. Kaya zilizohamishwa ni kaya 500. Na serikali ilijisifia sana kwa zoezi hili. Na kule Loliondo Ngorongoro kuna kaya 22,000, karibia watu 110,000. Kwa hiyo mtaona kwamba hili zoezi litaigharimu serikali fedha nyingi, linagharimu maisha ya watu na bado linagharimu pia haki za watu. Watu wa asili waliokuwepo Ngorongoro wanaenda kuhamishwa kwenye maeneo yao ya asili, na ni wakati sasa wa serikali kujipima kama kuna umuhimu wa zoezi hili au kuliangalia mpya, na mwisho kuwashirikisha wale wahusika ambao ndio wanataka kuhamishwa. Kwa hiyo kati ya watu 110,000 ni kaya 1500 tu zilizokubali kuhamishwa kwa hiari. Swala la tano ni kukosekana kwa utaratibu na uratibu bora wa kukabiliana na maafa.
Ofisi ya Waziri Mkuu inashughulika na uratibu wa maafa na kukabiliana na majanga mbalimbali, pamoja na hotuba ya Waziri Mkuu kuanzisha hatua za kufanya mapitio ya sheria na kutungwa kwa sheria kadhaa mwaka uliopita, bado tunaona Ofisi ya Waziri Mkuu haijakuwa na utaratibu mzuri wa kukabiliana na maafa. Mifano ya kuendelea kutokea kwa matukio ya kuungua kwa masoko ya wafanyabiashara hapa nchini ni moja ya mifano ya kuonesha kuwa bado hakuna jitihada madhubuti za kukabiliana na maafa. Matukio ya ajali kadhaa yanaonyesha uwezo wa wizara na taasisi zilizo chini ya ofisi ya Waziri Mkuu bado ni mdogo kwenye shughuli za uokoaji. Kwenye hotuba ya Waziri Mkuu hatujaona hatua za makusudi za kujenga uwezo wa kibajeti, kununua vifaa vya kisasa vya uokoaji, kujenga uwezo wa idara ya maafa na taasisi zilizoko chini yake. ACT Wazalendo tunaitaka serikali kutenga bajeti za fedha za kutosha ili kujenga uwezo wa idara ya maafa na kuongeza ufanisi wa usimamizi wa idara hiyo. Pia ni muhimu kujenga uwezo kwa kutumia teknolojia ya juu kufuatilia maafa sehemu mbalimbali nchini. Jambo jingine ni kuwepo kwa malalamiko ya kupunjwa na kutolipwa fidia za wahanga 1361 wa mabomu ya Mbagala tangu mwaka 2009. Hata hivyo, ni jambo la kusikitisha kuona licha ya kunyimwa kucheleweshea kwa haki zao, wamekuwa wakipokea majibu ya kukatisha tamaa, kejeli, vitisho kutoka kwa watumishi wa serikali, ikiwemo watumishi wanaotoka kwenye ofisi ya Waziri Mkuu, kitengo cha maafa. ACT Wazalendo inatoa rai kwa Waziri Mkuu kuhakikisha kuwa mwaka huu anafuatilia suala hili la kuwafuta machozi wahanga wa Mbagala na kuwalipa fidia yao ya haki. Sisi kama chama tunatamani suala hili sasa lifikie mwisho. Ni miaka mingi tangu 2009, lakini tumeona jinsi watu hawa kila wanapojaribu kupata haki yao ya fidia stahiki wanakwamishwa, wanatishiwa, wanapewa majibu ya ovyo. Kwa hiyo tunaona huu ni mlolongo na mwendelezo wa kuona kwamba hichi kitengo cha maafa bado hakijakaa vizuri kwenye kuratibu na kuwafuatilia kwamba baada ya maafa watu wanalipwa stahiki zao, wale ambao labda wameumia, ambao wanahitaji matibabu wanafuatiliwa, na nini hasa kinafanyika ili kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa yanaenda na yanakamilika, na tufanye nini ili yanapotokea maafa tuwe basi tuna respondi mapema na kuhakikisha kwamba maafa haya hayaendi mbali. Kama tulivyotoa mfano kwenye kuungua kwa masoko, tumeona imeanza tumeona soko la Mwananyamala limeungua mwishoni hapa la wafanyabiashara wadogo wadogo, tumeona soko la Karume. Mambo tu yanaendelea kujitokeza, lakini hatuoni kwamba kuna mkakati mahususi wa kuhakikisha kwamba haya mambo kwanza hayatokei kabisa, halafu kama hata yatatokea basi kuna njia za kukinga ili haya maafa yasiendelee, na hata akitokea yasiyo makubwa kwa kiasi hicho, na wale wahanga wawe wanahudumiwa na kupewa stahiki zao.